Kwamba bana aingie watu wanaoingia kufanya kazi wa watu husika,
Husika na uwanja.
Watu husika tu ndo wanaohitajika.
sijui nani nani, hamna.
Sijui nani nani hapo akasema uwanja unalindwa na jeshi.
Kwani nani nao walikuwepo, walitaka kuingia,
Ndo na mimi nikashangaa.
walitaka kufanya nini?
Wale si huwa wanajifanya wale huwa unajua kwa nini wale wengine wanataka kuingia?
Niliona kwenye peji ya Upete pale, Upete aliandika akasema
Wale huwa wanajifanya wao ndo wana uwezo wa kuilinda timu yao kuliko wengine. Yaani wanataka mpaka ikiwezekana hata walinzi wale wote, yani ikiwezekana wafukuzwe pale, yani kuna kaulinzi fulani wanatamani kukatengeneza ambako wakati mwingine hata hakana maana.
Aha. Aha.
Hizi ndo kamati ambazo wanazisikia hizi.
Kamati za
Yani ni kamati fulani hivi ambayo ina kazi yake maalum.
kwa waliokatazwa jana ni wale wa kamati wale.
Kuondoa watu mchezoni.
Sasa kama ndo maana yake.
Bounce. Stewart.
Na masteward na mabouncer wote nje. Sasa steward unaiyo kufanya mazoezi.
Uwanja unalindwa na jeshi kaka. Ni wa jeshi. Kwa hiyo masuala mengine hayo walizuiwa wale wengine, timu iliingia.
Na haya sasa wamezuiwa nini?
Wewe hujaona hadi picha wameweka watu walikuwa wanafanya mazoezi?
Timu iliingia kufanya mazoezi, ila wale wengine sasa,
Timu iliingia, mimi niliona mazoezi na nikasema ule
Unaambiwa chagua moja.
wale wengine walizuiwa, hamna kupita, wakamwambia bwana, sisi hapa kuwe na mechi, hakuna mechi, hapa kuna lindo.
Ulinzi unaendelea.
Ulinzi unaendelea pale, ni ukanda wa bahari, kwa hiyo mambo mabaya yanaweza yakatokea pale.
Unaona? Yakatokea. Bwana, twende tuwatazame mchezo huu, tumsikie kwanza kocha wa klabu ya JKT, kocha msaidizi Raymond Doto anasemaje kuelekea kwenye huu mchezo, mchezo ambao Simba anakuwa mgeni dhidi ya JKT ambaye anakuwa mwenyeji, kwa sababu ule ni uwanja wa JKT Tanzania,
Meja Jenerali Isamuyo.
General Isamuyo
uwanja ambao timu kubwa zimehangaika mno.
Pale kuna mtu alitoa suluhu.
Msikie Raymond anasema nini kuelekea kwenye huu mchezo.
kashinda mmoja kwa kumbukumbu zangu.
Kuna aliyeshinda kaka.
Singida.
Kuelekea mechi ya dhidi ya Simba, nashukuru Mungu tumefanya maandalizi vizuri na leo ndio ilikuwa session ya mwisho kuelekea kwenye mechi. Tunamwomba Mungu kijalia tuweze kucheza huo mchezo. Kwenye mpira kila game huwa kuna plani yake, na Simba sio mara ya kwanza kukutana nao. Simba tushakutana raundi ya kwanza, tulipoteza huo mchezo kwa mkwaju wa penati. Tunaenda kukutana nao tena. Tunachoweza kukisema, tumejiandaa kukabiliana nao ndio hiyo watakapokuwepo. Sisi tunachoweza kukisema, tunaiheshimu sana Simba. Simba ni timu kubwa, Simba ina experience sana, lakini narudia tena kusema kila game ina game plan. Jinsi utakavyocheza na Simba, kuna game plan ya kucheza na Simba. Sisi tumejiandaa kucheza na Simba, tunajua wao ni bora, lakini tutakabiliana nao. Kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi tunayoenda kucheza na anajua tunakabiliana na timu kubwa. Kucheza na timu kubwa, automatic wachezaji wenyewe saikolojia yao inakuwa sawa, kwa sababu wanajua tunaenda kucheza mechi ambayo tunatakiwa tuwe makini kwenye kila tukio ambalo linatokea mbele yetu. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Sisi tunaomba Mungu tutuamke salama tuweze kukamilisha tulichokipanga.
Huyo ni kocha msaidizi wa kikosi cha JKT Tanzania Raymond Doto akiweza kuzungumza kile ambacho wao wanakiona kama JKT na walichojipanga kwenye huu mchezo. Gift Choni, unautazama kwa jicho gani?
Ni mchezo mgumu kwa upande wa timu zote mbili. Kwa maana ya kwamba JKT Tanzania ugumu wa mchezo unakuja wapi? Unakuja pale kwamba hawajacheza michezo mingi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kama ndio watakuwa wanatafuta fitness. Sasa kwenye kufanya hivyo, kwenye kutafuta fitness, maana yake unakuwa unacheza mechi mbili. Kwanza unatafuta fitness, lakini hapo hapo unacheza ndani ya mbinu ya mwalimu, lakini pia unacheza dhidi ya mpinzani mgumu. Simba sio mpinzani mwepesi. Sasa kama JKT Tanzania huwa unajitahidi kuingia kutengeneza fitness kwa wachezaji ambao hawajacheza kwa muda mrefu, hapo hapo ingia kwenye mbinu kuweza kuwa beat Simba. Lazima mchezo utakuwa mgumu kwa upande wake, lakini vivyo hivyo anahitaji kuendelea kufanya vizuri. JKT Tanzania ni kati ya timu ambazo akijivutavuta anaweza akajikuta anaingia kwenye eneo zuri ambalo linaweza likamkuta hata akishiriki kwenye michuano ya kimataifa kama akipambana.
Zile za nne pale au kwa sababu unamaanisha ipo nusu kule.
Hayupo mbali.
Sema mimi JKT sijui kwa nini, ila JKT mimi namuonaga kama ni miongoni mwa timu ambazo yani wachezaji wao wakiamua kuwa serious kwenye game zile za level yao wanaweza wakashiriki kimataifa.
Ndio.
Unajua kwa nini? JKT amemsumbua Yanga, si ndio?
Ndio.
Amemsumbua Singida, amemsumbua Coastal.
Singida lakini ndo alimkanda pale. Moja.
Lakini hao amewasumbua wote, amepata alama za kuhangaika. Sasa kama unaweza ukawasumbua wote ambao kimataifa si msimu uliopita walishiriki.
Hata Azam, usisahau Azam alihangaika.
Yes, Azam mwenyewe amehangaika pia. Msimu uliopita wote wameshiriki hao wanne ambao tunawazungumza. Wote hao wamesumbuliwa na JKT. JKT kwenye mechi kubwa wachezaji wao huwa wanacheza kikubwa sana. Lakini JKT ukienda kuangalia dhidi ya daraja la timu yao Unakuta yani wachezaji, kocha anataka wafanye hiki, wachezaji wanafanya kitu cha kawaida. Yani unaona kabisa kwamba hawa hapa sio kwa sababu hawana uwezo, ila wanafanya kwa sababu wameichukulia mechi kawaida.
Easy yani.
Yani yeye wanaona yani hamna morali ile ya wachezaji, unaona wanapambana, wanacheza, wanatafuta alama. Na hii ndio ambayo kitu ambacho huwa kinawaangusha. Lakini kama ingetokea Ahmad Ally akawa anasimama kwenye kile ambacho anakiamini kwenye timu kubwa, I mean kwenye mechi kubwa, wachezaji nao wakawa wanaamini kile kile, mimi naona kama wangekuwa pia wanasumbua sana kwenye ligi.
Ya, ulichozungumza ya ni fact na JKT kweli, ambapo unaona wanaweza wakashiriki mataifa ni kwenye michuano ya Confederation Cup hii ya shirikisho. Huku kidogo alama 53 za Singida inaweza ikawa mkakati kuweza kuzikuta. Lakini unachozungumza ni kweli. Unajua wachezaji wa Singida, ukimtaja mchezaji maimeni wa JKT mmoja mmoja, ni wachezaji ambao wamekuwa bora kwenye nyakati nyingi, lakini pia bado ubora ule wanauonesha. Ismail Azizi Kada akiwa Azam, quality yake haikuwa ya kubeza. Ukimzungumzia mchezaji kama Shiza Kichuya, David Bryson, David Bryson amecheza Yanga kwa uzoefu mkubwa.
Shiza Kichuya, uzoefu wake, yes. Akina Nangu sasa hivi wanaitwa timu ya taifa.
Wilson Nangu ndio unatoka hapo unakwenda unamtazama Edward Songo, naye amekuwa na kiwango kikubwa kuanzia wakiwa championship mpaka wanakuja kupanda, bado ameendelea pale pale, ukiacha majeraha ambaye amekuja kumkuta.
Songo Edward.
Nani Hassan Dilunga top top quality, na yeye tu majeraha ndo yalimtoa, lakini toka amerejea kutoka kwenye majeraha kuna kitu ambacho anakionyesha.
Yes.
Sasa wachezaji wa JKT hawa wanapokutana na timu hizi mid table teams za aina yao, kuna namna ambavyo they feel kwamba sisi ni bora, yani pale Hassan Dilunga ana believe yeye ni bora, yani yeye ni bora kwa sababu ameishaonesha hiki kitu, ameshiriki michuano ya kimataifa. Ile pasi ya Clatous Chota Chama ambayo inazungumzwa kwa muda mrefu dhidi ya Nkana,
Ila alipiga kwa kisigino cha nyuma hivi.
ile imetoka kwa Hassan Dilunga HD.
HD ya.
Yes, na alikuwa na wakati mzuri. Unapomzungumzia Saidi Hamisi Ndemla, lakini pia hata wachezaji Shiza Kichuya na goli lake la kona ambalo lina historia kubwa. Kwa hiyo kuna namna they feel confident kwamba sisi ukikutana nao ni watoto wadogo yani, unaona. Lakini unapokuja kukutana na timu kubwa sasa Simba, Yanga, kuna kitu kinaongezeka kwamba hapa tunakutana na mpinzani ambaye ni mgumu. Kwa hiyo anakwenda kwa ile feeling ya kwamba ngoja nijitume nipambane zaidi. Na ndio maana JKT wanapocheza kwenye kiwanja chao cha nyumbani wanakuwa vizuri zaidi kuliko wanapokwenda away. It means anapokuwa nyumbani kwanza anaongeza ule unyumbani, ngoja nijitume zaidi. Lakini wanapokuwa away na timu ndogo they take it for granted. Kwa hiyo ni kati ya timu kama ulivyozungumza zikicompete zinaweza kushindana. Lakini wanakwenda kukutana sasa na Simba ambayo Simba mchezo unakuja kuwa mgumu wapi? Kwanza eneo wanalocheza uwanja wa General Isamuhyo. Mchezo na rekodi ya hivi karibuni Simba dhidi ya JKT. Mchezo uliopita dhidi ya JKT ulikuwa mchezo mgumu pale KMC Complex, Simba wakipata mkwaju wa penalty dakika za jioni, Beka akifanya makosa ya kustaajabisha, ndo kwanza ameingia na papara na nini, anakwenda kusababisha mkwaju wa penalty dakika za jioni.
Penalty.
Ulikuwa mchezo mgumu. Ukiachilia mbali mchezo wa mwisho ambao Simba amecheza pale General Isamuhyo, Clatous Chota Chama ndo anakwenda kufunga. Kabla Chama hajafunga, Simba walipambana kweli kweli, na kipindi hicho golini alikuwa na daka Ayub Lakred. Ayub Lakred ile mechi alikuwa man of the match. Ni namna gani ambavyo aliweza kusave michomo mingi. Ukishaona kipa ndo amekuwa man of the match, ujue walipata kasheshe. Kwa hiyo Simba alipata wakati mgumu. Ukiachilia mbali Simba, timu nyingi ambazo zimekuwa zikienda pale, mfano msimu huu kwa kumbukumbu zangu ni timu moja tu imepata ushindi kwenye timu zote za ligi kuu, kwa maana ya kwamba Singida akashinda kwa ushindi wa 2-1, lakini wengi wamekuwa wakienda pale wakipata wakati mgumu, hawajapata ushindi. Azam amepata suluhu, Young Africans amepata suluhu. Kwa hiyo Simba mchezo wake wa mwisho alipata bao moja la kupambana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba anakwenda kukutana na mchezo mgumu kwenye engo hiyo ya kwanza, uwanja anaokwenda kuchezea. Lakini engo ya pili ambapo Simba anakwenda kukutana na mchezo mgumu, fatigue. Simba atakuwa na fatigue kwa maana ya kwamba watakuwa wamechoka. Kwa sababu gani? Mimi nilitegemea mchezo ambao ametoka kucheza dhidi ya Mashujaa hautakuwa mgumu kwao.